For your information, in fact, you have given an example of how successful our anti-corruption mechanisms are bearing fruit.
In fact, an example of how successful our anti-corruption mechanisms bearing fruit. Any person involved in corruption knows today in Kenya that you will escape.
Any person involved in corruption knows today in Kenya that they will not escape our dragnet.
On the 22nd of August, the Ipsos polling organization asked Kenyans which politicians in your country they believe to be corrupt. People were asked, and this is the question, of all the current and past but alive political leaders you can think of, which one do you think is the most corrupt? Guess who came out on top?
Your guess is good as mine.
Your guess is as good as mine.
You. 33% chose
Absolutely.
Absolutely.
William Ruto.
Yes.
Why do you think?
No, he's talking about taking this country.
What is fundamentally wrong with this nation? Tracing it back to Moi. What is your biggest gripe with this country?
Is that the people who ascend to power, they don't ascend to power to work for the country, but to work for themselves. It's about being in control. And for you to be in control, you have to make sure that other people are not in position to be in control. So you they intentionally impoverish them. And you use your position for your advantage and the advantage of your family and a few people around you. It's never about the well-being of a country. That's why some of us in this space, when you are called by the sympathizers of government, they tell you that think about yourself. You cannot change a lot for Kenyans. You come from Bungoma. How do you want to go back? So they are telling you to be selfish. That has been our problem. That when you are a member of parliament, you use it to better yourself and you don't think about that neighbor. And until Kenyans start thinking about themselves first, this country will never grow. It's about time Kenyans become as selfish as the politicians.
Wadau, wadau, how are people doing? Hope kila mtu ako salama na mko chonjo. Unajua mimi wadau, nimekuwa nikimake videos hapa na nimekuwa nikiwaambia it is very easy. By the way, it's very easy for me kukuja hapa niseme one term. And it's very easy for me kukuja hapa niseme nasimama na the opposition and mimi ni timu wa Munyoro ama team Kalonzo ama team Matiang'i. It's very easy. But nilikuwa nimeshawaambia na I've done multiple videos nikijaribu kuambia kitu wadau. But mimi my problem is this. Akili yangu inafanya kazi kuliko emotions. Problem yangu ni moja. I have understood shida yangu kama Wawesh, kama Mkenya ni gani. Nimeunderstand mimi kama Wawesh, najua kwamba ile shida mimi niko nayo si kusema one term ama two term. Si kukuwa naangalia viongozi wenye wako nione ni kiongozi mgani, hapana. Ile shida yenye mimi niko nayo ni wale watoto niko nao kwa nyumba, wakienda shule wanapata quality education. Hao watoto niko nao kwa nyumba wakigonjeka wataenda hospitali watibiwe. Unanipata? Shida yangu ni nikifungua biashara, hiyo biashara ita thrive. Hiyo biashara ita make. Nikifungua biashara, hiyo biashara nimefungua ita make sense. Gava ni tax to kukua, siwezi hata kumanage hiyo biashara. Okay? Kama mimi ni investor, nataka kuja kuinvest kwa ile nchi, will I be able to invest in that country? Wale investors wenye wako, wale wanabiashara wako wanaweza ku create employment. Hawa watoto wangu wenye nalea wakigrow kesho watapata opportunity za kujiemploy. Gava inawapatia opportunity na chances za kujiemploy. Are there enough employment opportunities in the country for my kids to actually thrive? Hizo ndo zile vitu zenye wewe Mkenya wa kawaida unafaa kuangalia. Kuna live mbili niliingia jana na juzi usiku. And nataka niwaambie zile vitu niliwaambia. Mimi niwaambia, nataka niwaambie zile vitu nimeambia watu kwa live, kwa sababu kwa hiyo live inaweza kuwa labda hukupata hiyo chance au kuwa hapo. But hii nikikwambia itaenda to everywhere in the world. Niliambia watu hivi, niliwapata wakibishana kuhusu one term, wakisema mimi ni one term, mimi na support two term kwa sababu Ruto amejenga barabara kwetu, hatujawahi jengewa barabara. Mimi na support one term kwa sababu Ruto amefanya hivi na hivi na hivi. Na mimi nikawaambia hizo vitu zote mnasema ni mzuri, ni sawa, haina shida kabisa. But mimi nikawaambia mimi nataka muunderstand hivi. Zile shida zenye mimi zinafanya niseme si support team ya one term. Juu nilienda nikamwambia mimi kama Wawesh, mimi si one term ama mimi si two term. Kwa sababu nikiangalia both hii group ambayo inajiita one term na two term, wote hakuna wenye wako na solutions zenye mimi zinanisumbua. Wote hakuna solutions zenye mimi zinani affect mimi kama Wawesh. Juu nilikwambia Wewe kama Mkenya unafaa kuwa unajiuliza kabla useme mtu wetu, kabla ufurahie useme kuna governor wetu, kuna MCA wetu, kuna minister wetu, kuna PSCS, kuna ambassador wetu mahali. Kabla ufurahie useme tumepatiwa kiti position fulani kwa serikali, unafaa ujiulize wewe kama Mkenya wa kawaida. Example, mimi kama Wawesh, swali nafaa kuwa nikijiuliza ni mimi kama Wawesh, huyu mtu akiwa kwa serikali ananisaidia vipi? Hii serikali nikisema one term ama nikisema two term, mimi kama Wawesh nasaidikaje? Nitasaidika kwa sababu nimesema one term? Nitasaidika kwa sababu nimesema two term? Wale watu ambao wako kwa hiyo one term na two term ni wagani katikati yao wako na solutions za hizo shida zenye nimewaambia hapa? Kwa sababu ile shida tunakuwa nayo kama Wakenya, tunakubali kubebwa na ukabila na siasa za mtu wetu sana. Tunasahau that the mundane things that sisi tunataka kama Wakenya ni basic human rights, basic rights zile za kawaida: food, shelter, clothing, education and a livelihood. Hizo peke yake. Most basic Kenyans, mwananchi wa kawaida, yule mtu ambaye anaitwa Wanjiku Moraa, ile kitu anatakaga ni food, shelter, clothing and a livelihood, kitu ya kufanya na healthcare, tumalizie zikiwa tano hivyo. So ile tunafaa kunajiuliza kama mwananchi ni katikati yao watu ni nani katikati yao atanisaidia mimi kukua, naweza enda kwa duka ninunue nguo, ninunue chakula bila stress. Katikati yao watu ni nani katikati yao atatengeneza healthcare system ya Kenya ifanye kazi niweze kutibiwa na watoto wangu bila stress. Katikati yao watu ni nani atanisaidia mimi kukua nikisema nataka kujenga nyumba yangu? Achana na hii mambo ya affordable housing. Mimi nikitaka kujenga nyumba yangu, hata kama ni kule ushago ya manyasi, ninaweza enda sokoni ninunue material, bei ambayo iko sawa, bei ya sukari ya misumari iko sawa, bei ya simiti iko sawa, bei ya mchanga iko sawa. Hizo ndio zile vitu unafaa kuwa unajiuliza. Nikijenga hii nyumba, niweke stima kwa hii nyumba, ndaweza kulipa stima? Bei ya token, ndawezana na hiyo bei ya token? Nikisema nataka kuweka heater kwa hii nyumba yangu, ndaweza kulipa bei ya token? Hizo ndio zile vitu wewe Mkenya wa kawaida unafaa kujiuliza. Si kukua unafurahia ukishangilia ukisema tuko kwa serikali, tuko kwa serikali, sijui one term, two term. Hizo zote hazikusaidii Mkenya mwenzangu. Ile swali unafaa kujiuliza ni simple. Mimi kama Wawesh, mimi kama Onyango Akinyi, mimi kama Mwajuma, mimi kama Kalonzo, mimi kama Abdalla, okay? Mimi kama Kipchoge, hii serikali ikikuwa na hawa watu wanasema one term, two term, opposition government, inani benefit vipi mimi? Inanipatia basic rights zangu kama Mkenya, inanipatia rights za kukua, nikigonjeka ndaenda hospitali, barabara zinapitika, naweza fungua biashara pale na thrive na ikue. Mtoto wangu akitaka kwenda shule atasomeshwa masomo ambayo itamfanya akue na akili, ama anaenda kusomeshwa upuzi, anaenda kusomeshwa kucram nonsense na vitu za kishenzi, ama anaenda kusomeshwa masomo ambayo inampatia skills, inampatia real knowledge ambayo itamsaidia kesho. Hiyo ndio swali unafaa kuwa unajiuliza Mkenya. Na mimi nikaambia hawa watu, kama wewe uko hapa bado unaimba one term two term, endelea kuimba one term two term, lakini ukae ukijua the only people ambao wana benefit na one term two term ni mtu ambaye atakuwa kwa hiyo serikali ama atakuwa kwa opposition, atakuwa na kulia kwa opposition. Lakini wewe kama utakuwa unasema one term two term, na wakati hiyo mchezo itamaliza kuchezwa wewe utakuwa uko nje, my friend, hiyo ni mchezo mbaya sana unacheza. Unacheza a very dangerous game with your life and your family. Lazima sisi kama Wakenya tujiulize, what are our problems, what are the issues zenye zinafanya tuongee kuhusu hizi mambo. Issue yetu wadau si one term, issue yetu si mambo ya two term. Na in fact nimeshinda nikisema mara mingi, wala ile tulikuwa hamjui, sisi kama Wakenya ambao tuko na tuna understand hizi maneno, issue yetu hata sio Ruto. Ruto is just one man, and Ruto, by the way, acha nikwambie, ukichukua mashida za Kenya zile zote, Ruto is very insignificant. Mimi nakwambia ukweli. Ukichukua zile shida ambazo tuko nazo kama nchi ya Kenya, Ruto ni mwanaume mmoja ambaye ukimtoa kwa hiyo equation hakuna kitu yote itakuwa imebadilika kwa ile shida ya Kenya. Kwa sababu shida ya Kenya ni shida ambayo sio ni mtu mmoja hivi ambaye atatatua. Sio mtu mmoja ambaye anaitwa Ruto ama Kalonzo ama Gachagua ama Matiang'i. Hapana. Ni shida ambazo zinataka institutional changes. Mambo ya kudeal na corruption, mimi niliwaambia until tufanye corruption ikuwe very painful kwa ile nchi ya Kenya, ambapo mwanasiasa atakuwa akijua akicheza na pesa ya nchi, ukikula pesa ya kujenga barabara, ya kujenga hospitali, ya kujenga mashule, ya kujenga madamu, pesa ya kupatia mwananchi zile solutions anataka, those basic needs, nimekuambia we are going to come with you, come for you, tutakukujia wewe na familia yako. Those are the topics we need to be talking about, wadau. Na mimi nawaambia kwa mimi niliwaambia kazi yangu ni kuwaamsha na kujaribu kuwafungua macho. It is for you to decide whether you will take it or not. Mimi niliwaambia kazi yangu si kuwa force ama kujaribu kufanya mu understand, no. Mimi once nimeweka hii message hapa, wewe decide utaelewa hautaelewa. Mimi kenye ilikuwa inanikula kichwa ishatoka, hiyo ingine ni yenyu. But the thing I want you to understand is this: mnachezwa.
Hizi drama ambazo zinachezwa hapa nje, unafaa ujiulize wewe kama Mkenya, how is this game helping me? Hii mchezo ikimaliza kuchezwa, the same way unafaa ujiulize, ukienda kuangalia football match, wewe usaidikangi kama fan. The only thing wewe kama fan unapatanga ni either utakuwa sad mmeshindwa, ama utakuwa happy tumeshinda. Lakini the real sense, wale watu wamesaidika ni nani? Players na coach. Players, coach, wale watu walibet, na pia watu walibet, ujue kuna wenye wa lose na wenye wameshinda. Lakini wale wameshinda sana ni players, coach na mwenye team. Hao ndio wameshinda. Kwa sababu kuna ile team yenye ime lose, hata ikilose bado watalipwa mshahara. Coach hata akilose atalipwa mshahara. Sawa, wenye wameshinda watalipwa mshahara na watapewa bonus za kushinda. So the same thing na election. Jiulize wewe wakati unasema one term, two term. Wakati unasema unasimama na huyu mtu, swali ni unasimama na huyu mtu kwa sababu ako na solutions za basic needs zako kama Mkenya. Ako na solutions za hiyo mambo nimekutajia. Ako na solutions za wewe kukua kama Mkenya. Unaangalia unaona huyu mtu akiwa pale mbele, nitaenda hospitali nitatibiwa. Masomo ita make sense pale Kenya. Mtoto wangu ataenda shule atafundishwa mambo ina maana. Development itaonekana, mabarabara yatajengwa, stima itawekwa, madamu yatajengwa, watu watafanya irrigation, tutakuza chakula, tutakuwa na kitu tunajiita food security. Okay? Tutakuwa na pesa ya kucreate real employment for the youth. Youth watapewa pesa wajiajiri makazi. Tutafanya kitu tunajiita industrialization, tutatengeneza processing and manufacturing industries pale Kenya. We are going to mine our own minerals and tutabenefit kutoka kwa madini yetu yenyewe. Ile gold iko imepatikana Ikolomani itasaidia sisi wa Kenya. Gemstones ambazo zikatetea zitasaidia wa Kenya. Oil ambayo iko Turkana itasaidia wa Kenya. Zile minerals zote zimejaa Kenya zitasaidia wa Kenya. Hizo ndio topic tunaongelea ama tunaongea mambo ya one term na two term? Jiulize hiyo swali Mkenya mwenzangu, alafu ujiulize uko pande gani? Wewe uko pande ya wale watu wanashangilia game ama uko kwa wale watu ambao wanacheza game wanalipwa mshahara baada ya game?
Yeah, Nankalagati, Costa.